Katika mifungo, nasi tutaponaje mwenzangu, tukidumu katika dhambi? Haibaki dhabihu tena kwa ajili ya dhambi zetu. Na kama Mungu hakuwaachilia malaika wale waliokosa, bali aliwatuma shimoni, akawatia katika mifungo, nasi tutaponaje mwenzangu, tukidumu katika dhambi? Haibaki dhabihu tena kwa ajili ya dhambi zetu. Tutaponaje, tutaponaje katika dhambi hii ndugu? Dhambi za siri utendazo, Bwana Yesu ashuhudia. Tutaponaje, tutaponaje kwenye ukali wa moto huo? Kubali Yesu rafiki yangu, kwani yeye ni wakili mwema. Tutaponaje, tutaponaje katika dhambi hii ndugu? Dhambi za siri utendazo, Bwana Yesu ashuhudia. Tutaponaje, tutaponaje kwenye ukali wa moto huo? Kubali Yesu rafiki yangu, kwani yeye ni wakili mwema. Nasi tukihitaji kupona, tuziache dhambi zetu za siri, ili tumtazame Mwokozi atuokoe toka mautini atakaporejea tena. Ndugu, tusiangamizwe milele, bali tunyakuliwe twende tuishi naye mbinguni. Nasi tukihitaji kupona, tuziache dhambi zetu za siri, ili tumtazame Mwokozi atuokoe toka mautini atakaporejea tena. Ndugu, tusiangamizwe milele, bali tunyakuliwe twende tuishi naye mbinguni. Tutaponaje, tutaponaje katika dhambi hii ndugu? Dhambi za siri utendazo, Bwana Yesu ashuhudia. Tutaponaje, tutaponaje kwenye ukali wa moto huo? Kubali Yesu rafiki yangu, kwani yeye ni wakili mwema. Tutaponaje, tutaponaje katika dhambi hii ndugu? Dhambi za siri utendazo, Bwana Yesu ashuhudia. Tutaponaje, tutaponaje kwenye ukali wa moto huo? Kubali Yesu rafiki yangu, kwani yeye ni wakili mwema. Tutaponaje, tutaponaje katika dhambi hii ndugu? Dhambi za siri utendazo, Bwana Yesu ashuhudia. Tutaponaje, tutaponaje kwenye ukali wa moto huo? Kubali Yesu rafiki yangu, kwani yeye ni wakili mwema. Tutaponaje, tutaponaje katika dhambi hii ndugu? Dhambi za siri utendazo, Bwana Yesu ashuhudia. Tutaponaje, tutaponaje kwenye ukali wa moto huo? Kubali Yesu rafiki yangu, kwani yeye ni wakili mwema.